Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Mimi sina ukabila, lakini kabila ikienda mbaya lazima tuongee. Nimeona vijana hao Waluhya, vijana wadogo sana, vijana wadogo, yule Caleb Amisi, huyu Salasya na huyu Sifuna anajipiga kifua. Yeye ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, yeye ndio msema. Ako wrong. It is high time ODM kufukuza Sifuna, hata by tonight afukuzwe kwa chama kabisa. Huyu ni msaliti. Nimeona kila mtu akisema, saa hii Sifuna anasema ati nimekuomba msamaha kwa niaba ya watu wa ODM kukosewa heshima. Ati wewe Uhuru Kenyatta ndio ulisimama na Papa. Uhuru Kenyatta hakusimama na Papa. Hapana. Uhuru Kenyatta alikuwa mkora, hakutaka Papa akuwe rais. Walishikana ndio aongoze polepole maandamano isikue. Hakuna uchaguzi. Papa vile amelala kwa kaburi ameshindwa. Isipokuwa 2022. 2022 hakuna mtu walijaribu kuiba kura ya Rais Ruto, haikuwezekana. Uchaguzi yote 2007 Uhuru Kenyatta alipigia Kibaki kura na walikuwa ODM, akasaliti Baba. Kalonzo Musyoka kaiba chama kupitia kwa Manzo ODM. Imanyara ndiye alisaidia Baba kumopea chama cha ODM. Yule msaliti kabisa Kenya hii na penye amekufa ni Kibaki. Kibaki, hii mauaji yote ilifanyika Kenya, yeye ndiye angefaa kwenda Hague sababu aliiba kura ya Baba. Ruto akaleta kura yote wakiwa na Musalia. Ruto na kina the Pentagon, the five Pentagon. Ruto akaleta kura yote, Kibaki akaiba, akakuwa sworn in usiku kama mwizi. Hatujaona kwa historia ya Kenya. Kibaki was sworn in 9:30 PM usiku kama mwizi, na ni mwizi. Akaibia Raila Odinga, akamnyima nafasi ya yeye kukuwa the fourth president of Kenya. Wana wa Mungu, tusisema ati Kibaki alifanya hivi, alifanya, hakufanya kitu. Ila mwizi ambaye alileta shida Kenya hii ni Kibaki. Aliibia Raila kura kumnyima the fourth president. Yeye Raila angekuwa the fourth president of Kenya. Ruto ndiye alichangia hii kura yote, akaleta yote. 2013 Chief Justice Mkamba huyu ruling yake ilikuwa 30 seconds. Ati Uhuru Kenyatta alishinda Raila na only 80,000 votes. Ukora ni kuiba. Alafu 2017 haikuhesabika, mashini ilikuwa imewekwa inaenda mpaka wakati kura inaisha, hiyo mashini inaendelea kuenda kuenda. Alafu haka kakichana kanaitwa Sifuna. Sifuna wewe, nikitayarishwa 1977, mama yako hakuwa amejua mapenzi ni nini. Nikikula kisu 1977, mama ya Sifuna hakuwa anajua mapenzi au kuwa amefikiria jinsi ya kutafuta Sifuna. Kuja kusema ati Uhuru Kenyatta ndiye alisimama na Papa. Hakusimama. 2022 Uhuru Kenyatta angepeleka Papa kampeni Mount Kenya, amkampenie kura, Papa angekuwa rais. Kura ilikuwa kidogo. Hakufanya hivyo. Sasa unataka kupeana Uhuru Kenyatta credit. Ati pole, ati sababu watu wanasema Uhuru Kenyatta ndiye anaingilia. Uhuru Kenyatta need to retire peacefully. Achane na siasa. Tuko na sitting president. Hii mchezo mbaya mbaya sio mzuri. Sasa hivyo haka mtoto kanaitwa Sifuna ni kitu kidogo, ni mtu kumbavu. Atolewe kwa hii. Atolewe kama ninasema ukweli. Huyu ndiye anaharibu chama cha ODM. Sisi wote tumekuwa ODM. Kila mtu, hata rais amekuwa ODM. Kwani yeye ni nini kujipiga kifua mbele ati mimi ndio naitwa Sifuna? So what? Ati mimi ni katibu mkuu? So what? Anybody else anaweza kuwa hiyo, hata Olekina. Senator Olekina anaweza kuwa secretary general wa chama vizuri sana. Maringo mingi vimtoto hivi Viluhya. Mluhya sio mtu anakuanga pamoja. Kila Mluhya ako pande hii. Mluhya ni mtu ananunuliwa pesa 8. Mluhya ni mtu sio kwa madharau. Ni malaya kisiasa. Ni mtu hakuangi. Wajaluo wanakuanga pamoja, ndio sababu wako strong. Wakamba wako pamoja, Wakikuyu wako pamoja. Lakini Mluhya hakuangi. Saa hii ni kuramba tu matako ya watu.
Kurambaramba matako saa hii. Toeni huyu mtoto atolewe na aende kabisa. Ila nimeona vijana Waluhya akina Soti huko, nimeshangaa ni fitina tu. Boni Khalwale ni fitina. Mnataka kuwekelea serikali ya mtu, hakuna mtu aliwa ni alidrive gari akiwa mlevi. That's all. Jirongo killed himself. Hiyo ni ukweli. Eh? Hiyo ni ukweli ya mambo. Yeo vijana wanajipiga kifua. Mimi naitwa nani? Nimeserve second term. Mimi naitwa fulani. Kifua mingi. Wacha tuone vile utasurvive Nairobi bila kura ya Wajaluo na watu wengine. Wewe Sifuna. Maringo tupu. Tolewa chama, unaharibu chama ya baba. Watu wa kununuliwa pesa 8, Mluhya ni mtu anunuliwa pesa 8. Tunajua Martin Shikuku alikuwa asubuhi anaongea na opposition, usiku mpaka anaulizwa ulienda kufanya nini State House, ati nilienda kukula ugali. Ugali kwani ya ugali hakukuwa nayo? Michael Wamalwa analipigwa nyumba rent. Asubuhi hapa anaongea kitu tofauti kwa opposition akifika huko. Hivyo ndio Mluhya anakuwa. Mluhya sio mtu wa kuamini kisiasa, pana. Peleka hiyo kiburi yenu kando. Na heshimu rais, we have one president. Hakuna mtu mwingine. Kama unataka kusupport Kalonzo Musyoka, tekiomaga enda na huko. The president is here to stay. Kindiki ndio the sixth. I Kasmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.